Nenda katika tarehe kasome, utaona mambo ya ajabu sana, na hasa ukisoma Qasasul Anbiya utakuta mambo ya ajabu sana. Nyote mwasoma Suratul Buruj, Allah akaeleza pale kisa cha Ashabul Ukhdud maarufa, na asli ya kile kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekieleza kisa cha yule kijana aliyechaguliwa na mfalme kwenda kusomea uchawi, baada ya kuwa mchawi wa mfalme alikuwa amezeeka, akachelea asije akafa bila yeye kumfikishia mwingine ile elimu ovu aliyokuwa nayo. Kwa kachaguliwa kijana aende akafundishwa. Allah akakadiria yule kijana akakutana na nani? Rahib. Yule akamfundisha tauhid, huku yafundishwa shirk, yule akamfundisha tauhid. Kijana akaikubali tauhid. Kisa kirefu, lakini yule mfalme alikuwa akidai kuwa yeye ndiye anayestahili kupelekewa ibada, aabudiwe yeye. Kwa kila njia aliyoitumia katika kutaka kumuua yule kijana ikashindikana, haikuwezekana. Nafupisha kile kisa kwa ajili ya mahalu shahid. Yule kijana mwisho akamwambia, ikiwa wataka kuniua, kusanya watu wote wa mamlaka yako pale pamoja, kisha unisulubu mahali, kisha chukua mshale useme bismillahi rabbil ghulam, kisha nipige na ile chembe ya mshale, hapo utaweza kuniua. Yule bwana akaingia katika mpango vizuri kabisa, akimpiga yule kijana kweli akafa kwa ule mshale aliopigwa nao. Lakini watu umma mzima wamesikia bismillahi rabbil ghulam, wote wakageuka katika tauhid. Mfalme ashaanguka katika kile ambacho alikuwa wakiogopa, kuwa watu wote wamemwamini Mola mlezi wa yule kijana. Akaamrisha kuchimbwe mashimo, kukawashwa na moto, kila ambaye hatarudi nyuma amwabudu yeye, basi atatiwa katika shimo la moto. Alimaliza mamlaka yake, aliwachoma wengi sana, hakuna aliyerudi nyuma. Angalia ile thabat waliokuwa nayo kwa sababu ya kuwa na tauhid na itikadi sahih ilivyoathiri katika maisha yao. Wachawi wa Firaun, baada ya kudai Firaun kuwa Musa ni mchawi tu, falanatiyannaka bisihrin mithli faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, sisi tutakuletea uchawi kama wako, wewe wajifanya mchawi, sisi pia tunao wachawi. Kwa hivyo tuahidiane, lini tukutana, mahali gani? Musa alayhi salatu wassalam qala maw'idukum yawmu zinati, ay yawmul Eid, siku ya Idi. Walikuwa na siku yao ya Idi wakisherehekea, ambapo watu wote watakuwa hawako kazini, watu wako katika hali ya nini? Ya kusherehekea. Wa an yuhshara an-nasu duha, watu wakusanywa wakati wa duha, jua la waka, kila mtu aone nani aliyeshinda, waone na hakuna tutakutana magharibi bwana, sema kuna ingia giza wazi wazi, watu waone mshinde nani. Katika kila jambo wale wenye khibra na lile jambo ndio watu huregea kwao. Kama ni uchawi, hakuna anayeujua uchawi kama mchawi, kwa sababu yeye ni mchawi. Sasa Musa alipowashinda wachawi wa Firaun katika yale mashindano yaliyowekwa pale, alipowashinda, watu wa kwanza kumwamini Musa nani? Kwa nini? Kwa sababu wao wajua tofauti ya uchawi na ambacho si uchawi. Wao walijua zaidi kuwa Musa hiki alichokifanya si sihr, haiwezekani kuwa uchawi huu. Wakawa wa kwanza wao kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Faulqiya as-saharatu sujada. Sasa hapa Firaun janna jununu, akapandwa na wazimu. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum, nyinyi mmemwamini kabla mimi sijatoa idhini. Yale maneno ameyasema ujanja ujanja tu, ili wale wengine waone kuwa yeye paka idhini yake akitaka basi atakupa ruhusa uamini, lakini yuwajua kuwa Musa yuko katika haki. Akatoa makamio makali, mtawakata mkono wa kulia, mguu wa kushoto, ni wasulubu katika mashina ya mtende, mutajua nani anayeadhibu zaidi. Kwa nini hilo liliwatikisa wale wachawi? Wale wachawi hawakutikisika wala hawakurudi nyuma, kwa sababu tauhid ilikuwa tayari ishakita mizizi katika nyoyo zao. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia Makka miaka 13 alingania katika tauhid. Allahumma, mwaka wa 10 ikafaradhishwa ibada ya nini? Ya swala. Na alikuwa akiwaamrisha akhlaq njema, silatul arham, as-sidq, kuwa wa kweli, kuunganisha kizazi. Lakini nguzo kama swala, zaka na nyinginezo zilianza kufaradhishwa swala katika mwaka wa 10. Miaka 13 alingania katika tauhid. Alipokwenda Madina hijra, walipopewa ruhusa ya aljihad fi sabilillah, sasa waruhusiwa kupigana katika njia ya Allah. Nyote sina shaka kuwa mafahamu hata kwa uchache kuhusu vita vyaitwa Ghazwatu Badr, vita vya Badr. Asli ya vita vya Badr, hawakutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kwa ajili ya kwenda kupigana vita, bali walitoka kwa ajili ya kwenda kuvamia msafara aliyokuwa nao Abu Sufyan. Lakini ikabadilika njiani, ikawa sasa nini? Ni wapambane na Makuraish. Kina Abu Jahal nao washakusanya jeshi lao waja. Mafahamu ile hiwar iliyokuwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika jambo la kuwa tuingieni kwenye hivi vita au la. Kasimama Abu Bakar akazungumza maneno ya kumtia moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kaa, Allah akujaze kheri, maneno yako mazuri, kaa. Kasimama Umar, kasimama katika Ansar, ya Rasulullah, ni kana kwamba watukusudia sisi. Manake asimama Abu Bakar, asimama Umar, wewe watukusudia sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndiyo, na wakusudia nyinyi. Mkataba na makubaliano baina yangu mimi na nyinyi ni kuwa mtanilinda nikiwa wapi? Madina, si nje ya Madina. Nataka kusikia kwenu nyinyi wasemaje? Ya Rasulullah, wallahi law khutta hadha albahr la khudhnahu ma'ak, ingia ndani ya bahari, zama, tuko nyuma yako, tuamrishe chochote unachokitaka, mali zetu ni zako, kila kitu unachotaka kutuamrisha tuamrishe, tuko tayari, tutakunusuru na kesho utatuona, utajua kama sisi ni mashujaa katika vita, haturudi nyuma. Hawa mpaka wawe waweza kusema maneno kama haya, wamejengwa shekhe, wamejengwa kisawasawa katika nyoyo zao, katika aqida sahiha. Ikawa ile aqida imekita mizizi, wakawa tayari kwa lolote. Wallahi leo kuna wangapi ambao kweli yawatia uchungu yanaowapata ndugu zao wa Kiislamu wanaouawa katika nchi mbalimbali, lakini hamasa haujaa, hazina maana yoyote, maneno mengi yazungumzwa. Ni wangapi tushaona waweza kumwona kwenye maandamano apiga kelele kweli, baba kidogo njoo, kuna nini? Hatuwezi kubali. Basi bwana sikiliza, kuna basi moja kesho litazunguka la kusanya watu ende jihadi. Sasa wewe nataka kukuandika jina, waonaje? Amin, shaanza kuwa mtu mzima, tafuta wale vijana pale. Bado wallahi, bado ya akhi, hawajaleleka kisawasawa, zile nyoyo zikasimama kisawasawa, hawajaleleka.
Usione mtu apiga kelele tu. Masala laysat mas'alat as-siyah, kupiga ukelele na watu hawako tayari. Wewe wapeleka watu katika sehemu hawako tayari. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amekuta mambo kama haya katika asri yake. Watu waenda vitani huku waita maiti, huku waabudu makaburi. Hili jeshi haliwezi kushinda hili, wallahi haliwezi kushinda. Rudini mwanzo, kasomeni aqida, isomeni tauhid, ikite katika nyoyo zenu, basi nyinyi mtakuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya dini ya Allah. Lakini ikiwa aqida mhazhaz, i'tiqadi yake mhazhaz, yatikisika, haieleweki, akiulizwa Allah yuko wapi hajui. Wangapi katika Waislamu leo muulize aina Allah, Allah yuko wapi, hajui Mola wake yuko wapi. Kuna yule atakujibu yuko kila mahali, hapo hapo muulize na hapo mfukoni mwako yuko. Anakuuliza wewe, wewe wasema yuko kila mahali, hapo mfukoni mwako yupo? Hapo swali la kwanza tu hajui kujibu. Mwingine hayuko kulia, hayuko kushoto, hayuko mbele, hayuko nyuma, hayuko juu, hayuko chini. Sasa yu wapi wewe? Si wewe huna kitu? Kwani hawapo hawa? Wamejaa humu. Na ndiyo maana Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, walipokuja wale wakubwa, yale makundi ya Algeria kule Aljazair, ambao walikuwa wafanya upinzani dhidi ya serikali, na hii imerekodiwa, ukiitaka utaipata kwenye YouTube, imewekwa. Amuuliza wale wafuasi wenu wote wajua kuwa Allah yuko juu? Wajua kuwa Allah yuko juu? Akimbia kulia, amwambia usinijibu jawabu la kisiasa. Wewe unataka kumchezea Sheikh Albani, nenda katafute wengine. Nataka unijibu hapa, wajua kuwa Allah fi samaa, Allah yuko juu? Amwambia la. Amwambia basi haiwezekani, nendeni mkaanze kuwafundisha watu aqida, ama hakuna moja katika maisha yenu litafaulu. Na ndio maana msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni mdogo kuliko huu tuliokaa sisi, mdogo sana, lakini wallahi umetoa watu wamemeza ulimwengu mzima, wameweza masahaba, sio kwa sababu wana silaha. Roma walikuwa na silaha kuliko masahaba, Furs walikuwa na silaha kuliko masahaba, lakin qataluhum liaqidatihim as-sahiha as-salima, kwa sababu ya itikadi yao iliyo safi sahihi, Allah akawapa ushindi katika kila vita walivyoingia. Allah akawapa ushindi kwa sababu walikuwa na malengo katika vile vita walivyoingia. Walikuwa malengo yao an takuna kalimatullahi hiya al-ulya, neno la Allah ndio liwe juu. Kuna kazi kubwa, kuna kazi kubwa sana kuwalingania watu katika hili jambo muhimu sana. Ukitaka kuona athar ya tauhid katika maisha ya watu, tizama maisha ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi utajua kuwa kweli itikadi ikiwa sahihi yajenga umma. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ilikuwaje mpaka masahaba nyoyo zao zikawa kitu kimoja, malengo yao yakawa ni mamoja? Ni kwa sababu itikadi yao ilikuwa moja. Hakuna kupakana pakana mafuta kwa nyuma ya chupa kama wanavyosema. Huyu aamini yeye dua yake haikubaliwi mpaka apitie kwa maiti. Atuwasema haina neno, sote ni kitu kimoja, wewe fanya unavyotaka na wewe fanya unavyotaka. Nyie hamwezi kufaulu, hamwezi kufaulu. Hata mkaunda jeshi la aina gani hamwezi kufaulu, kwa sababu zile nyoyo hazijakuwa kitu kimoja. Kwa masahaba, hii tauhid na aqida sahiha iliathiri katika maisha yao, ndiyo maana mkaona mambo ya ajabu waliyafanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao leo tukisoma katika tarehe waweza kufikiria ni ustura, ni kama ngano hivi zimeandikwa Hazikuwa kweli. Ndio maana watu wengine wakielezewa kuhusu Al-Qa'qa' radhiyallahu anhu wasema haiwezekani binadamu kama huyu kuishi, haiwezekani. Wakielezwa kuhusu kina Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu ardhah na namna walivyokuwa, hawaamini kama kuna binadamu waweza kufikia hali kama hii. Lakini nenda katizama katika tarikh, utaona namna gani tauhid inavyojenga huu umma. Na katika asri hii tunaoishi tunaona sisi, nitawapeni mfano. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alilingania katika tauhid katika asri ambayo ilikuwa shirki imeenea sana. Kwa kipindi kifupi, bimaana katika uhai wake, wakaweza kuwa na utawala, wakatawala nchi, na yeye akiwa ni mlinganizi katika tauhid rahimahullahu ta'ala, na wakaieneza tauhid, na mpaka leo tuona matunda ya da'wa ya Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala. Nchi nzima imesimama, yajulikana kama al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiyya, imesimama ile. Asli yake ni da'wa ya Imam al-Mujaddid rahimahullah, akisimama pamoja na mfalme aliyesimama katika tauhid. Sasa tuje upande wa pili, Hasan al-Banna na wenzake na da'wa yao ya kiikhwani, wao waonyesha wazi kuwa tunachokitaka sisi ni utawala, si muhimu kwetu sisi ikiwa watu wako katika aqida sahihi au la, si muhimu. Najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi, ambao huu msingi huu ndio wanaotembea nao leo wengi katika Waislamu, wengi sana, kutojali itikadi sahihi, wakaenda we mpaka karibuni kwa kura na vita na fujo, wakapata utawala Misri. Ule utawala kwa miaka mingapi? Nani ajua? Mursi anatawala miaka mingapi? Ha? Imfika mitatu? Miaka miwili, sio? Miaka miwili. Nafikiri kama sikosea miaka miwili. Takriban miaka miwili. Akaanguka wala arudi tena. Rahimahullah ta'ala wa ghafara lahu. Tizama, kwa sababu ni da'wa haikujengwa katika misingi ya tauhid, mwisho wake ishia vipi? Na tizama da'wa iliyojengwa katika misingi ya tauhid ikasimama nchi, ile hali iliyokuwa nayo. Naam. 1700 900 mpaka sasa. Subhanallah. Kwa hivyo kuanzia mwaka 1727 mpaka leo daula imesimama. Kuruni hizo zilizopita, karne hizo zilizopita. Mashaallah. Napewa karatasi hapa wakati wa adhana na ndio nasimama hivi. Ishafika saa 2 sasa hivi. Ha? Wakati wa adhana inshallah. Muadhin aliadhin.